Mimi natoka Baraza la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi na wenzangu wanatoka mkoa, ofisi ya mkuu wa mkoa. Kwa tulikuja tuone jinsi ambavyo tunaweza tukakusaidia kwanza kuboresha teknolojia yako na vile vile teknolojia yako kuwafikia watu wengi zaidi.
Hapa kwa siku, kwa sababu kulingana na changamoto tulizonazo, hatutengenezi jiko nyingi kwa sababu hata hapo unavyoona tuko wawili. Na huyu mtoto tumejaribu kumfundisha fundisha hivi karibuni kwa sababu ameingia kwenye likizo. Ndio unavyoona nimeweza kunani kutengeneza utoto nani kubumba hivi maubumba hapa.
Kwa hiyo umesema hujasema mnatengeneza ngapi?
Kwa swali ni kwamba mnatengeneza mangapi?
Kwa siku huwa kwa siku sisi tunachokifanya tunaanza kutengeneza filamu kama mnavyoziona pale. Alafu kinachofuata tunabumba tukachoma hivyo na kuweza kuunga huu mfumo wa umeme kama mnavyoona hapa. Alafu ndo tunaingia kwenye kazi rasmi ya kuweka weka haya maubumba.
Hatuko huru kwa sababu katika kazi yoyote au ubunifu kuna masuala ya hatimiliki. Hatimiliki tunafikiri kwamba kama tungeipata na haki zingine ambazo tungeweza kufahamika kiserikali, ingeweza kutusaidia sisi kufanya hii shughuli kwa utulivu zaidi na bila kuwabagua watu, kuwachukua watu wengi, kuwashirikisha katika kazi yetu, kwa sababu tungekuwa tuna uhakika kwamba hawawezi kuja kufanya kutupindukia kama alivyokuwa amefanya huyu kijana Tegemeo Nzigo, kwamba alikuwa tu ni mteja wa kawaida, lakini baada tu ya kuona media kama hivi watu wa vyombo vya habari wamekuja, akajitangaza kwamba yeye ndio fundi. Sasa tunaona kama tukipata haki ambazo zinatufanya sisi tuwe huru, kwamba itafahamika kitaifa, kimataifa, hata kwamba sisi ndio tunatengeneza haya, ina maana yeyote atakayetengeneza hatakuwa na right ya kuweza kuuza au kuweza kuclaim kwamba huu ubunifu ni wa kwake. Bado atajua kwamba wapo watu ambao ni waasisi na ambao wana hati miliki. Kwa hivyo sisi tunaweza tukamchukua Mtanzania yeyote popote pale ambao na yeye anahitaji aweze kuwa anapata hata chakula cha watoto, apate mkate wa kila siku, tukashiriki na yeye akafanya kazi na akawa anajipatia kipato. Hayo mawili niseme kwa upande wangu kama mtu wa masoko nimeona kwamba ni changamoto, lakini la tatu ni namna ya kuweza kupata masoko, yani uhitaji mkubwa wa bidhaa yetu ili tuweze kutengeneza na sisi walau kama hicho nilichokisema mkate. Asante.
Alikuwa ni mteja wangu wa kawaida, nilikuwa namuuzia jiko. Sasa baada ya kuwa namuuzia jiko, tayari nikasikia kwamba amejitangaza, na hapo kuna nani kugundua, nilisikia napokea simu nyingi na sikujua kinachoendelea ni kipi, lakini nilivyosikia nani mtandaoni, nilivyocheki nikawa nimemuona na nikaona ni yule kijana yule yule niliyekuwa namuuzia majiko. Na tena nilikuwa namuuzia bei, nikafikiri kwamba na yeye ataenda kuuza 25,000. Sasa akapata bahati nzuri, akawa anapata wateja wa kuweza kuuzia kwa bei kubwa.
Ulianza kumuuzia lini?
Naona hata mwezi haujaisha, ni kama wiki mbili. Ni kama wiki mbili.
Lakini umemuuzia majiko mengi.
Nilikuwa nimemuuzia jiko 29 na jiko mbili kubwa za kupikia kile kisufuria kikubwa cha kwenye masherehe sherehe.
Mimi naitwa Bengi Isa, ni katibu mtendaji wa Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi. Nimekuja hapa wilaya ya Kigoma Vijijini, kijiji cha Mgaraganza, ambapo nimekutana na mbunifu wa majiko ambayo yanatumia nishati mbadala na nishati ambayo ni nafuu sana katika mapishi kwenye majiko. Na kitu ambacho tumegundua ni kwamba ubunifu ambao ulitangazwa mwanzoni si ubunifu mpya. Kijana huyu ambaye yuko hapa Mgaraganza ambaye anaitwa Samuel ndio kijana ambaye aliuanzisha huu ubunifu. Na baada ya kijana wa mwanzo kuwa amejitangaza, umetokea mgogoro kidogo ambao ameweza kukiri kwamba alichukua utaaluma ya mwenzake. Na hivyo basi sisi kama Baraza la Uwezeshaji, nia ya kuja hapa ilikuwa kuangalia jinsi ambavyo tutaukuza ubunifu kwa kuhakikisha kwamba kijana huyu anawezeshwa kwa kupata kwanza mafunzo ya biashara, lakini vile vile kupata mtaji na kuweza kuikuza hii taasisi yake na masoko, kupanua masoko yake. Sasa lakini kabla hatujafanya hivyo, tunaiachia serikali ya mkoa pamoja na serikali ya wilaya ili waweze kutatua hili tatizo ambalo limejitokeza, ili kama serikali tuweze kuendelea kuwasaidia hawa vijana.
Kama tulivyotembelea mbunifu wa awali ambaye matangazo yake yalitoka katika vyombo vya habari, Ila tumepata taarifa mpya tena kwamba ule ubunifu ulianzia kwa mtu mwingine. Kwa hiyo tumelazimika kuja tena huku kutembea, kuja kumwangalia, kupata ukweli wa hilo swala kabla hatujaweka nguvu popote. Na kwa kweli tumetembelea na tumegundua kwamba ubunifu wa yale majiko kwa awali kabisa ulianzia huku Kigoma vijijini, sehemu inayoitwa Mgaraganza, kwa mtu mmoja kijana anaitwa Samuel. Na yule wa tulimtembelea awali, ndugu Tegemeo, yeye alikuwa mteja na baadaye akawa amevutiwa na akawa ameanza, ingawa kwa kweli yeye ni kama ameboresha kiasi chake. Kwa hiyo bado hamna yeyote aliye na hati miliki, ila ubunifu wa awali upo huku tulikokuja mara ya kwanza. Kwa hiyo serikali ya mkoa itazipata hizi taarifa, itazifanyia kazi na kuona namna gani ya kuweza kuendeleza ubunifu huu.